Rashid there, thanks so much for bringing us the latest from Lamu. Wow, what a twist, guys, what a twist. He was there before, kicked out in 17, back again. What were you saying, Rashid? What was that saying, famous saying? Better the? All right, we'll get to that in a moment.
Cheza chini, cheza chini.
Okay. All right, we're going to go live to Bomas of Kenya, folks, the nerve center where everything is happening. You can see those pictures live right there. The tallying continues. And yes, there we go. There we go. Live pictures. The tally continues at Bomas of Kenya. And people waiting very patiently for the new numbers.
That's Gladys Boss Shollei. Gladys Boss.
Oh, that's Gladys Boss Shollei right there in the foreground. Huh? And yeah, yes. And right before, David Waihiga Mwaure was actually in the room. He just left the room a short while ago, Agano Party leader. So this is the nerve center, folks, where everyone is waiting for the magic results patiently at the IEBC.
Naam, bila shaka na ukiangalia pia kama anavyozungumza Jeff Koinange, wale ambao unawaona hapo ndio wale ambao wanaruhusiwa, ambao wanawakilisha vyama na miungano, lakini wengine wote ambao wanakuja labda pengine kusimama na kuangalia shughuli inavyoenda hawaruhusiwi kuwa pale chini ya ukumbi wa Bomas, akiwa wanaweza kaa katika sehemu ambazo wametengewa kando. Maanake jana wengi kuwa wanaruhusiwa kutangamana pale chini na kidogo pakawa kidogo na ikawa inahitilafiana na wale ambao wamewekewa zile meza takriban 8 kwa jana kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Hivyo basi Bwana Abdi Guliye akawarai tu kwamba kaeni juu, wengine wakae chini, shughuli iendelee kwa utaratibu. Maanake mnapokuwa mnapoteza muda hapa chini na Wakenya nao pia vile vile kule nje wanaona pia sisi tunapoteza muda zaidi. Kwa tumia muda vizuri, na ukiangalia siku hii ya leo Lulu, ni wale ambao wameweza kuruhusiwa tu, ambao wana vibali vya kukaa pale chini kuangalia jinsi ambavyo hizi form 34A zinahakikiwa, ndio ambao wameruhusiwa, wengine wametii.
Na ukiangalia katika portal ya IEBC hizi form 34A, asilimia kubwa tayari wameshawasilisha form 34A, lakini kuna maeneo kama Garissa wameweza bado form 34A mbili maeneo ya Garissa, pia vile vile Kakamega bado maeneo matatu kuwasilisha form 34A, na pia vile vile kuna eneo hapa kaunti ya Nandi bado form moja ya 34A, na Tana River pia bado tunasubiri form moja ya 34A, na Wajir pia vile vile takriban form 10 za 34A. Hii inamaanisha nini? Maanake tulifanya uchaguzi siku 4 zilizopita. Kwa hivi sasa mtu angetarajia labda fomu zote zingekuwa katika mikono ya IEBC.
Mimi nafikiri Lulu, kipindi hichi ndio IEBC itajifunza mambo mengi, kwa sababu imagine mmemaliza uchaguzi leo ni siku ya 5 tangu tumalize uchaguzi, alafu fomu hizi ambazo zinatakikana ziwe zimefika pale hazionekani. Sasa hapa kwa IEBC lazima kuwe na funzo. Ina maana watu hao waliokula viapo kwa ajili ya kufanya kazi hii kwa haki na ukweli, kuna ujanja ujanja walitaka kufanya. Mfano, hebu angalia, mtu anakuja na box lina makaratasi, anataka kuliingiza starehe kule ndani, mpaka afikie hatua hiyo, ni nani waliongea na yeye ili aje aliingize lile box? Lazima kuna waliohusika. Mtu hawezi kubeba tu mzigo hivi anasema anapeleka sehemu fulani, na wakati anajua ni hatari. Kuna watu wapo wamekaa wanasubiri, wanalinda zile kula zisitokee shida ya aina yote, alafu wewe unabeba lile box mpaka ufikie pale, labda huo unachungulia kule kuna nani ataniona. Ina maana lazima kuna mtu uliongea na yeye, na ujue mlinzi wa kura hizo bado ni returning officer, alafu wewe unabeba, ina maana lazima kuna mtu uliongea na yeye. Sasa hili linakuwa funzo kwa IEBC.
Lakini Roba, pia ukiangalia kwa hilo ni kwamba tumeona maafisa wa polisi walikuwa, kwa sababu hatuwezi sema kwamba kuna mtu aliongea, kwa sababu kila mtu anataka kufanya jambo lake atafanya tu. Unafikiri kwamba walikuwa kwa waliojaribu madai ya kwamba kwa wanajaribu na wakakamatwa, nafikiri ni wale waliokamatwa baada ya maafisa wamefanya uchunguzi wao na wakitoa ripoti, tutajua zaidi, kwa sababu sasa ni madai, kwa sababu huwezi jua kama kuna mtu alikuwa ameongea naye ama hajaongea. Lakini ukiangalia kama ile idadi ambayo inapunguzwa kupitia IEBC wenyewe, simewasikia kwamba wanasema kwamba hapa palikuwa kwa na dosari fulani tumerekebisha. Nafikiri hii ndio ya kuaminika zaidi kuliko ile ya kelele mitaani, kwa sababu nafikiri hapa ndio wanahakiki kujua fomu gani ni sawa, wapi palikuwa kuna dosari, hivi palikuwa na
Na ndio maana unaona Rashidi, Ndio maana unaona na IEBC wameamua kufuatilia, wanapembua kila kona zote, wajue kuna nini, wapi kulitokea matatizo. Sasa hata hizi kama zingekuwa zimefanikiwa kuingia, bado kungekuwa kuna shida, kwa sababu labda either zisingefanana rangi, au labda zingekuwa hazina mihuri nyuma, au mihuri ile ambayo ingekuwa imewekwa pale nyuma ingekuwa ni tofauti na ile mihuri ambayo IEBC wanaitumia. Unaona? Sasa hapo ndio wangekuja wajue hapa kuna matatizo, lakini kwa sababu yaligundulika mapema, yalizibiwa mbali kabla ya kuwa yameingia pale ndani.
Naam, kuna hoja nataka tuizungumze ambayo tumeweza kuiona. Tumeona katika kaunti ya Kwale, tumeona katika kaunti ya Homa Bay, kutoa tu mifano michache. Ni kwamba wakati matokeo yametolewa na labda pengine mgombea mmoja hajaridhika na yale matokeo, hakuna kurushiana maneno, hakuna kurushiana ngumi. Mtu anakuambia kwamba sawa, yeye ametangazwa, lakini mimi tayari nishamuamuru wakili wangu kwamba tunaelekea mahakamani kufanya kitu fulani. Tumepiga hatua kama taifa. Maanake ukiangalia tulitarajia kwamba kuna mvutano katika vile vituo, kwamba mwingine asipewe cheti, watu wanatulia, anayepewa cheti apewe cheti, mmoja anaamua kwenda mahakamani. Tunakomaa kama taifa.
Kuna ukomavu mkuu ambao tumeona katika uchaguzi huu, na si hasa wakati huu peke yake wa kupeana matokeo ya uchaguzi. Tumeona ukomavu mkubwa sana hata wakati wa campaign. Niliona picha pale ilienda viral, ile trailer ama watu wa Tangatanga wa Kenya Kwanza wakienda hivi na watu wa Azimio wakikutana nao wanasalimiana kwa heri. Na wakiendelea kufanya kampeni zao wakisema Azimio, wale nao wanasema Kenya Kwanza, lakini kule kusabahiana kuna amani ndani yake, kuna kutangamana. Na hii tumeiona katika uchaguzi wote, hatujaona vita vikali. Hata sehemu kama Kibera ambao pengine ulitarajia kwamba kutakuwa na bugdha hapa na pale, kumekuwa na amani kwamba Mheshimiwa Mariga ameweza kucampaign, Mheshimiwa Imran ambaye alikuwa amesimama independent amecampaign, yule Orero wa ODM naye amecampaign. Kila mtu amepata nafasi yake, wananchi wakafanya uamuzi. Wakati huu sasa ambao matokeo yametokea, pia umeona kwamba wale ambao wameshindwa wamekubali matokeo, wale ambao wamekubali sehemu ambazo wameangalia wakapiga hesabu na watu wao, hesabu yao ikakubaliana na hesabu ya IEBC, wamekubaliana. Wale ambao pengine upande ule mwingine hawajakubaliana kama Kwale na Homa Bay, Mheshimiwa Kidero na Gladys Wanga. Mheshimiwa Kidero amesema yeye hajakubaliana, lakini hajatuma matusi, hajatuma vijana
Sawa sawa na Kilifi.
sawa sawa na Kilifi. Kwa hivyo nafikiri tumekuja tukakomaa kisiasa, kwamba tunaweza sema kwamba siasa ni competition ya kiakili, ni competition ya kimawazo, sio ngumi na sio vita.
Edward Rioba, hiyo kwa Kiingereza ndivyo wanaita maturity, political maturity ama
Maturity, ni ukomavu wa kisiasa. Unajua hata vyombo vya kimataifa nafikiri vimekosa kazi kwa sababu walitegemea watakapokuja watakuwa wanaripoti mambo ya ajabu ajabu, lakini raundi hii wanashangaa hakuna kibaya chochote wanakiripoti, kwa sababu tangu tuanze kampeni siasa zetu zimekuwa za safi kabisa, zimekuwa kimya, zimekomaa. Tumefika sasa uchaguzi, wanaona kila mtu anafanya kazi zake, hakuna mtu anabugudhi mwingine, na tunategemea watakapotangaza bado mambo yatarudi, kila mtu ataenda kazini kwake, kila mtu atafanya kazi, watoto watarudi shule na watasoma. Tutamuunga mkono aliyeshinda miaka 5. Sasa kama utakuwa umeshindwa, ni kura hazikutosha, utajiandaa kipindi hicho kingine, utakuja na sera zako, kwa sababu kujenga hoja unajua ni ngumu, lakini kuibomoa ni rahisi. So tunategemea uibomoe kwa wakati huo, utawaelezea kwa sababu utakuwa unaangalia makosa yanafanyika wapi, unajipanga. Itakapofika wakati huo sasa unabomoa ile hoja, wananchi wanaangalia umebomoa hoja, umebomoa kwa sababu zipi, umeelezea ukweli, wanajipanga hapo, wanakuchagua na gurudumu linasogea.
Naam, ukiangalia baadhi ya methali mbili ambayo kuko nazipenda shule, kuna moja inasema kwamba wengi waliitwa lakini wachache ndio waliochaguliwa. Methali hiyo imekuwa na maana katika uchaguzi huu, na mmoja pia vile vile unasema kwamba ngoma ya watoto haikeshi, na Na wazee hapaharibiki neno. Ukiangalia wazee ambao walikuwa uongozini miaka 10, 15 iliyopita wamerudi, wamejiingiza katika ulingo wa kisiasa na wameweza kupata matokeo ambayo yamewapa nafasi ya kurudi bungeni, wengine kurudi katika kaunti kutekeleza majukumu tofauti tofauti. Jeff Koinange, waliobwagwa ni kina nani na waliotikisa ni kina
Umemwona Sunkuli aliyekuwepo miaka 20 iliyokwisha amerudi.
Amerudi.
Ina maana kuna vile alikuwa amejipanga anawaangalia. Unajua ukiwa ndani makosa huwa huyaoni ukiwa ndani, lakini unapokuwa nje ina maana unayaona makosa. Na ndio haya Sunkuli ameyaona.
Nataka tuangalie orodha, alafu tutarudi. Jeff, tuangalie orodha waliobwagwa na waliotikisa alafu tuzungumze.
We're going to go live